Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imekusudia kuifanyia mageuzi makubwa sekta ya michezo visiwani kwa kujenga viwanja vya kisasa vinavyoendana na hadhi ya miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo alipoweka jiwe la msingi la viwanja vya michezo Matumbaku wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi Unguja unaosimamiwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF. Dr. Mwinyi aliagiza bodi ya mfuko wa ZSSF kuharakisha ujenzi ili ukamilike kwa wakati na wananchi wapate huduma zinazostahiki. Aidha, aliamuru bodi hiyo kuikopesha fedha serikali ili wakamilishe kwa wakati maeneo yote ya ujenzi wa viwanja hivyo vikiwemo viwanja vya mpira wa mikono, basketball, handball na volleyball ambavyo vilikuwa nje ya bajeti ya kuahidi fedha zote watakazotumia serikali itawarejeshea. Akizungumzia fedha za serikali za ahueni ya Uviko 19, Dr. Mwinyi alieleza fedha zote serikali imezielekeza kwenye miradi mikubwa ya jamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama, umeme na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Hivyo mradi wa viwanja vya michezo Matumbaku unatekelezwa kwa pesa za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na sio fedha za Uviko 19. Amesema serikali imetumia eneo la Matumbaku kuweka ujenzi huo baada ya eneo la zamani la Malindi kupisha ujenzi wa maegesho ya magari na kituo cha kisasa cha mabasi. Aidha, Dr. Mwinyi ameeleza kuna mradi mwingine unaojenga barabara za lami na kazi zake zimeanza rasmi kwenye maeneo mbalimbali ya miji.
Lengo letu ni kuwa na viwanja vya sasa, wachezaji vijana wetu wacheze katika maeneo yenye hadhi inayotakiwa, sio kwenye matope, sio kwenye mavumbi. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya uwekaji wa jiwe hili la msingi kwa ajili ya complex hii ya michezo. Nimefarijika sana kuona hatua iliyofikiwa na ni matumaini yangu katika muda si mrefu tutakamilisha yale tuliyotakiwa kuyakamilisha. Sasa kulikuwa kuna wasiwasi mmoja na ambao ningependa niuseme kwa uchache tu kwamba pengine serikali inachukua maeneo ya viwanja vya michezo kuweka shughuli nyingine za kimaendeleo. Lengo letu sisi sio kuondoa viwanja vya michezo, bali kuwa na huduma zinazostahili katika maeneo mbalimbali. Lazima tuwe na hivyo vitu, ndio mji unavyojengwa. Kwa hivyo tunafanya mageuzi haya kwa nia njema. Wale wote wenye wasiwasi wasiwe na wasiwasi, na waondoa wasiwasi, kwa sababu nasema kila kitakachohamishwa kitaenda kuwekwa sehemu nyingine. Leo tunapozungumza hapa tukiwa tunaitengeneza hii eneo la Matumbaku, tayari mipango iko sehemu yani karibu tutaanza ujenzi wa maeneo ya Maisara. Mmemsikia mbunge hapa wa Kikwajuni anavyozungumzia Alabama na alitaka kauli yangu. Kauli yangu ni kwamba kama tunajenga viwanja vya michezo hakuna sababu kwa nini eneo hilo lisitolewe. Kwa hivyo naagiza eneo hilo litolewe lijenge viwanja vya michezo. Ndugu zangu, kuna haiba ya mji. Lazima tuwe tuna mji ambao unapendeza, na ndiyo maana kwa kumjibu mwakilishi wa Kikwajuni, tuna miradi mikubwa miwili ya barabara. Kuna barabara za mjini, kampuni ya CCECC imeshapewa kandarasi, wameanza, wako maeneo ya Buyu kule, wanakuja mjini huku. Watajenga barabara zote za hapa mjini ziwe safi za kisasa, zenye maeneo ya kutembea kwa miguu, iwe maeneo ya kupita kwa baskeli. Kwa hivyo mjini hapa kutabadilika kabisa kutokana na barabara hizo. Lakini kwa JKU kwa kazi nzuri walioifanya. Tulikuwa tunadhani kwamba vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama havina uwezo, lakini sasa tunathibitisha kila project tunaowapa wanaifanya kwa ufanisi kabisa. Hongereni sana vijana wa JKU, ahadi yangu iko pale pale. Nyinyi nyote ambao mnajitolea nguvu zenu katika miradi yetu ya maendeleo ambayo inatupa heshima, tukianza ajira kipaumbele mtapewa nyinyi.
Makamu wa Rais Hemed Suleiman Abdallah, wakati akizungumza kwenye hafla hiyo, aliwataka viongozi na wananchi wa Zanzibar kwa pamoja kuzungumza lugha moja ya maendeleo. Hivyo aliwaomba watendaji na wasimamizi wa miradi yote ya maendeleo wakamilishwe kwa wakati ili wananchi waendelee kufurahia matunda ya mapinduzi. Aidha, alieleza kuwa miradi yote ilizinduliwa na kuwekwa mawe ya msingi ya muda mfupi pia ni jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kuongeza kuwa mafanikio ya miradi hiyo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025.
Wazanzibari wote, viongozi wote tulioko hapa na mnaotusikiliza, Zanzibar tunapaswa tuzungumze lugha moja tu ya maendeleo. Maendeleo ye. Ujenzi huu wa uwanja wa michezo, ujenzi wa miradi mengine, ufuatiliaji wa huduma mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais unaitekeleza miradi yote. Lengo letu ni kuhakikisha Zanzibar inakuwa kwenye maendeleo ifikapo mwaka 2025, na pale Mheshimiwa Rais utakaposimama kuwaomba tena kwa mara ya pili Wazanzibari ridhaa ya kuiongoza nchi hii, yale yote uliyoyaahidi yawe yametekelezeka. Niwaombe sana watendaji wenzangu, tusimamie kwa ukaribu sana, maana miradi ambayo tunaendelea kuifungua mwaka huu, Mheshimiwa, ni miradi ambayo imefanywa kwa muda mfupi sana.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Salum Mkuya amesema ujenzi wa viwanja hivyo umegharimu shilingi bilioni 1.1 na kuongeza kuwa serikali imefanikiwa kuokoa shilingi bilioni 1.4 kwa kutumia wakandarasi wa ndani ambao ni Jeshi la Kujenga Uchumi nchini JKU kwa kuhakikisha ujenzi wa kiwango cha juu kabisa. Katika hatua nyingine, Waziri wa Habari, Utalii, Vijana na Michezo Tabia Maulid Mwita ameeleza ujenzi wa viwanja hivyo ni hatua ya kupigiwa mfano, kwani fedha zake hazikutokana na ufadhili wowote bali ni fedha za serikali kutoka ZSSF.
Mambo mengi yanayofanyika, mengine ni kwa fedha za wafadhili, lakini bado yanatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, ZSSF ndio waliojenga, lakini wamejenga michezo, hawajajenga benki, hawajajenga jengo la ZSSF. Wamekuja kuwekeza kwenye michezo. Hii ni kuonesha kwamba si lazima fedha itoke katika wizara yetu ya habari, bali fedha inaweza kutoka eneo lolote, ili mradi lengo la utekelezaji wa ilani ya CCM liweze kufikiwa. CCM oye!
Akizungumza kwenye sherehe hizo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Malik Juma Akili amesema ujenzi wa viwanja hivyo ni upishaji wa miradi mitatu mikubwa ya maendeleo kwenye viwanja vya zamani vya michezo Malindi, ukiwemo ujenzi wa kituo cha mabasi cha kisasa, ujenzi wa maegesho ya magari na ujenzi wa kituo cha mabasi Kijangwani. Hivyo ameeleza ujenzi wa kisasa wa viwanja vya michezo Matumbaku ni uimarishaji wa sekta ya michezo nchini na kuwaondoshea wananchi usumbufu kutokana na kuhamishiwa viwanja vyao vya awali. Amesema serikali imewapatia ZSSF eneo la Malindi kwa ajili ya uwekezaji huo pamoja na kusubiri mwongozo wa michoro kutoka mamlaka ya Mji Mkongwe ili wakamilishe mradi huo.